Mimi nakuumiza. Mimi nakuumiza. Wote nifanye. Wote nifanye. Wote nifanye. Nitakuletea watu. Nitakuua. Wote nifanye. Nitakupiga. Mwache, mwache. Mwache, mwache.
Tawala nie.
Mteteni, nitakuua.
Kwani huu ugomvi umesababishwa na nini Baba Levo?
Alafu mimi nataka nimwambie kitu kimoja wewe, sikia nikwambie mdogo wangu.
Huu ugomvi
Uniwezi chochote pumbavu. Umejenga.
Naomba tuombe ringi, tuombe ringi.
Ah, ngoja
Tuombe ringi. Unaweza kuja na mimi wewe?
hajajenga?
Unataka kufanya?
Unaweza kuja na mimi?
Unataka kufanya? Wewe unataka kunifanya nini wewe?
Nakupiga urushi ngumi hata moja. Nakupiga. Usiniletee hivyo, nitakupiga nikuue.
Kwani
Huyu ndo
Mwijaku, tuzungumzie kofia ya Mwambino.
ugomvi kwani chanzo chake nini Mwijaku?
Huyu ananiuzi kwa sababu gani? Kitu kimoja. Huyu ni kijana ambaye wahovyo.
kwenye nini?
Haangalii mfano.
Kwenye nini?
Huyu nimemwombea Harmonize amwandikie nyimbo.
Wewe
Harmonize anamwandikia nyimbo.
Wacha aseme Baba Levo.
Baba Levo,
mimi niandikie.
Hey!
kwani Harmonize kakuandikia nyimbo?
Mimi nimeandikia nyimbo na wewe niandikie nyimbo.
Kamwandikia nyimbo, alafu hataki kutoa shukrani.
Mimi nani anaandikia nyimbo?
Sema asante, unakosea. Unakosea, usifanye hivyo.
Nyimbo ipi Mwijaku?
Harmonize anaandikia nyimbo mimi?
Nyimbo gani Mwijaku hiyo imeshatoka?
Nyimbo gani?
Jamani, ngoja.
Ashinde kujiandikia yeye nyimbo zake mwenyewe ambazo amezidiwa na Divoice.
Ana nyimbo tatu huza kwake, ana mbili mpya hajatoa, moja katoa, nani anafanya vizuri.
Divoice ipi? Ipi ametoa?
Lakini sasa mbili alizotoa kafanya na Harmonize. Harmonize kamwandikia.
Kaandikiwa zote.
Kwani unataka kusema asante?
Harmonize anaandikia nyimbo.
Kakuandikia nyimbo.
Toka bana Tyler, nisikie. Ni ojini mimi.
Mwijaku, bwana Baba Levo, watu wanajiuliza bwana, kofia ile ya babako Mondi, manake ana pesa, alishindwa kwenda kununua, kwa nini aliulizia sana?
Huyu basi Kofia. Tusikie nikwambie, si umeona wewe? Bosi wako ni tajiri, ana TV na kila kitu. Ukiiba 10,000 anakufukuza kazi. Sio kwamba hana 10,000, lakini kwa nini uibe? Omba. Diamond Platinumz ana kofia 473. 473 kofia peke yake.
Swali inakuwaje anachukua kofia, analilia kofia ya shilingi 35,000 Kariakoo.
Unaelewa? So umeiba mwizi, mtu mwizi, wewe mwizi.
Alafu hapo ametoka kulalamika kwa amedhulumiwa bilioni 4.
Wewe mwizi.
Hauoni kama hapa anatupa wakati mgumu?
Ngoja wewe mtu akiiba mwizi, sio shabiki huyo.
Yule sio mwizi, ni shabiki yake, anaonyesha mahaba, ni love.
Hamnaga shabiki wa kuiba. Yule ni mwizi.
Sasa leo mtu aje hapa akamwambia Baba Levo naomba kofia au naomba mani.
Na tumeenda kumkagua yule mwizi kule.
Hapana.
Sio mwizi tu kofia.
Unamchafua mtu yupo kwenye maisha yake.
Kaishaiba, kaiba kuku, kaiba nini?
No, unamchafua.
Yaani yeye kazi yake yule ni wizi.
Baba Levo unakosea, yule mtu ana maisha yake, sio mwizi.
Kwani mwizi hana maisha?
Unakosea. Twende.
Mwizi mwenyewe ana maisha yake.
Bwana Baraka, Yanga jana wameondoka na Simba leo wanaondoka. Kitu gani ambacho unaweza kusema? Nani anaweza kwenda kushinda? Maana wote hawajashinda mchezo hata mmoja.
Moja kati ya watu ambao inabidi waaminiwe sana ni Young African kwa sababu wana timu nzuri pale mbele pameenea. Mechi iliyopita tulimlaumu sana Gamondi kwa kuchelewa kufanya sabu, lakini mechi hii najua Gamondi ni mtu ambaye anabadilika kutokana na mapungufu ambayo ameyaona. Mechi hii na uhakika 100% kwamba Young African wanaenda kupata ushindi.
Nendeni kaandikeni historia. Nendeni kawaheshimisheni wa Tanzania.
Na moja kati ya vitu ambavyo tukia mjue pale mbele Yanga pameenea.
Twendeni watu mkaambie kuwa Simba ndio bingwa wa michuano mikubwa. Simba ndio bingwa wa michuano hii ya kimataifa.
Tumesoma pale mbele pameenea. Kuna
Yanga mmeona wameweka mdomo mwingi.
ukiweka safu ya mbele pale ambapo unakutana na Aziz Ki, aso bana, kuna Pacome Zouzoua, unamjua Pacome jamani. Kapiga kati kati ya miguu, watu kwa wameweka miguu. Wako watu 300 sio na ngapi wameweka miguu wote. Kapiga umo umo chuma, imo. Max Nzengeli, mashine kubwa sana. Aziz Ki, tunajua mtu pekee ambaye ana paja kubwa, unaweza ukajua ni bajaji. Lakini pia ukiangalia tunaweza tukachukua tukamtumia Mzize au tukamtumia Msonda. Wote hawa ni watu ambao kiuhalisia lakini mimi wakiniuliza mimi Gamondi namwambia mwanzishe Msonda alafu Mzize aje wakiwa wameshachoka choka, yeye ndo anakuja kukabia juu pale.
Baba Levo, lakini unaiona safari ya Yanga kwenda kushinda mchezo kule
Yeah. Wanashinda na wewe naye ni afu wewe ni mbishi wewe. Yanga wanashinda. Nani anaweza kuwazuia Yanga wewe?
Medeama kabisa.
Yanga wanashinda vizuri tu. Nisikilize nikwambie dada yangu, sema kwa sababu naenda China, lakini mimi nilikuwa niko tayari.
Hamjashinda kwenye michezo mitatu.
Au sio bana, kama kuna mtu yoyote anaweza kuweka hela yoyote kwa sababu nadhani nimeona magunia nikiyapeleka benki.
Yaani hela yote kwamba wakipoteza.
Doto Magari yupo.
Doto Magari ana hela gani ndugu yangu? Anakaa karibu hapa yeye, hapa choo, hapa nini?
Si mzigo kibunda alionyesha juzi.
Yaani anapokaa Doto, ukifika usiku anasema hamna kwenda chooni kwa sababu ukiflash anaamka.
Kibunda chake hujakiona juzi.
Sawa, yeye ni loko. Au sio bana, yeye endelee hapa hapa kupiga piga kelele, kuuza magari ya wizi kutoka South wapi wapi. Ukinunua gari kwake usivuke nalo mpaka. Wenye magari wanakusubiria pale nje ya mpaka pale Tunduma wapi. Ukifika tu gari letu.
Baba Levo,
Wanasema wewe ni international.
Baba Levo wewe.
kwa sababu
Yeah.
Baba Levo, wanasema wewe ni international.
Yeah.
Lakini na Mwijaku alisema siku za nyuma wakati mmegombana, alisema bwana wewe huwezi kwenda nje kwa sababu bila yeye, kwa sababu yeye ana elimu.
Yeah. Nani? Mimi ndo nimemfundisha kazi Mwijaku. Mimi ndo ananishukuru akikaa ananipigia simu mpaka saa 7 za usiku, saa 8. Ndugu yangu, pamoja na maneno yote lakini nakushukuru sana. Mimi nilikuwa naitumia hii kazi yangu, nilikuwa naona kama naweza nikapata hela ndogo ndogo, kumbe naweza kupata hela. Leo hii nampeleka China, nimemwambia Silent Ocean, nimemwambia wanilipe mara 3 ya kwake.
Yaani yeye kama anapewa milioni 10, mimi nilipwe milioni 30 ndio nitasafiri naye.
Baba Levo,
Baba Levo,
Umeona? Na ndio maana
kwani
malizia hili, umewazungumzia Yanga kwamba wanakwenda kushinda mchezo wao wa ugenini kule dhidi ya Medeama.
inaenda naye.
Vipi kwa upande wa Simba? Unajua wanakutana na
Kwa kweli Simba jamani ni watu wa kuwaombea. Yaani kwa upande wa Simba ni vitu ambavyo wanahitaji maombi zaidi kwa sababu ni kama hawaelewani. Yaani wanacheza kama vile kuna mgomo kati ya wachezaji na kocha. Na kati kocha huyu ni mpya. Sasa mimi sielewi ni nini kitaenda kuwakuta ndugu zangu, lakini tunatakiwa tuwaombee kama timu ya nyumbani.
Lakini mbona unawakatia tamaa?
Ni wanaenda kufa dadangu. Basi okay, nifupishie tu maneno. Simba wanaenda kupigwa.
Baba Levo, wewe ni shabiki kindakindaki wa Yanga Sports.
Tujiandae kwa kipigo. Yeah.
Ni matumaini gani ambayo unaona chama lako katika michuano hii ya ligi ya mabingwa barani Afrika?
Si nimeshakwambia wanaenda kumpiga Medeama hapo ni mapema. Wanakufa. Nimekutajia kikosi cha mbele pale. Kila mtu anafunga. Max Nzengeli afungi.
Anafunga.
Aziz Ki afungi.
Anafunga.
Pacome afungi.
Kwa una matumaini nayo.
Msonda anafunga. Kwa hiyo ina maana watafungwa goli nyingi Medeama. Wewe usio na wasiwasi dada yangu. Naomba uniache nende China dada.
Wanasema mnakaribishwa katika michuano ya kimataifa, mlikuwa hamjui uzito na ugumu wake.
China ni mbali.
Nani alikwambia? Unadisia mambo ya Simba kuja kunadisia mimi. Hao sema hadithi za Simba hizo. Sisi tusiyajue sisi, yani sisi kama Yanga tusijue.
Walisema.
Sisi tunajua kila kitu. Usiniletee hadithi za Simba. Naomba uniache nende.
Shukrani.
Mimi nakuuliza. Mimi nakuuliza, wote nitakuletea watu, nitakuua. Wote nitakupiga.
Wote.
Niache, mwache.
Kwani huu ugomvi umesababishwa na nini Baba Levo?
Alafu mimi nataka nimwambie kitu kimoja wewe, sikia nikwambie mdogo wangu.
Huu ugomvi
Uniwezi chochote pumbavu. Umejenga.
Naomba tuombe ringi, tuombe ringi.
Ngoja
Tuombe ringi. Unaweza kuja na mimi wewe?
hajajenga?
Unataka kufanya?
Unaweza kuja na mimi?
Unataka kufanya? Wewe unaweza kunifanya nini wewe?
Nakupiga urushi ngumi hata moja. Nakupiga. Usiniletee vile, nitakupiga nikuue.
Kwani
Huyu ndo
Mwijaku, tuzungumzie kofia ya Mwambino.
ugomvi kwani chanzo chake nini Mwijaku?
Huyu ananiuzi kwa sababu gani? Kimoja. Huyu ni kijana ambaye wahovyo.
kwenye nini?
Haangalii mfano.
Kwenye nini?
Huyu nimemwombea Harmonize amwandikie nyimbo.
Wewe.
Harmonize anamwandikia nyimbo.
Wacha aseme Baba Levo.
Baba Levo, ngoja Harmonize kakuandikia nyimbo.
Mimi niandikie. Mimi nimeandikia nyimbo na wewe niandikie nyimbo.
Kamwandikia nyimbo, alafu hataki kutoa shukrani.
Mimi.
Sema asante, unakosea.
Nani anaandikia nyimbo?
Unakosea, usifanye hivyo.
Nyimbo ipi Mwijaku?
Harmonize anaandikia nyimbo mimi?
Nyimbo ipi hiyo
Nyimbo gani Mwijaku hiyo
Nyimbo gani?
Mwijaku?
imeshatoka?
Jamani, ngoja.
Ashinde kujiandikia yeye nyimbo zake mwenyewe ambazo amezidiwa na Divoice.
Ana nyimbo tatu.
Divoice ipi?
Huza kwake. Ana mbili mpya hajatoa, mmoja katoa, anafanya vizuri.
Ipi ametoa?
Lakini sasa mbili alizotoa kafanya na Harmonize. Harmonize kamwandikia.
Kaandikiwa zote.
Kwani hutaki kusema asante?
Harmonize anaandikia mimi nyimbo.
Kakuandikia nyimbo.
Toka bana Tyler, nisikie. Ni ojini mimi.
Bwana Baba Levo, watu wanajiuliza bwana, kofia ile ya babako Mondi, manake ana pesa, alishindwa kwenda kununua, kwa nini aliulizia sana?
Huyu basi Kofia. Sikia nikwambie, si umeona wewe? Bosi wako ni tajiri, ana TV na kila kitu. Ukiiba 10,000 anakufukuza kazi. Sio kwamba hana 10,000, lakini kwa nini uibe? Omba. Diamond Platinumz ana kofia 473. 473 kofia peke yake. Unaelewa?
Swali inakuwaje anachukua kofia, analilia kofia ya shilingi 35,000 Kariakoo.
So umeiba mwizi.
Alafu hapo ametoka kulalamika kwa amedhulumiwa bilioni 4.
Mtu mwizi. Wewe mwizi. Wewe mwizi.
Hauoni kama hapa anatupa wakati mgumu?
Ngoja wewe mtu akiiba mwizi, sio shabiki huyo.
Yule sio mwizi, ni shabiki yake, anaonyesha mahaba, ni love.
Hamnaga shabiki wa kuiba. Yule ni mwizi.
Sasa leo mtu aje hapa akamwambia Baba Levo naomba kofia au naomba mani.
Na tumeenda kumkagua yule mwizi kule.
Hapana.
Sio mwizi tu kofia.
Unamchafua mtu yupo kwenye maisha yake.
Kaishaiba, kaiba kuku, kaiba nini?
No, unamchafua.
Yaani yeye kazi yake yule ni wizi.
Baba Levo unakosea, yule mtu ana maisha yake, sio mwizi.
Kwani mwizi hana maisha?
Unakosea. Twende.
Mwizi mwenyewe ana maisha yake.
Mwache.
Bwana Baraka, Yanga jana wameondoka na Simba leo wanaondoka. Kitu gani ambacho unaweza